Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi ndo nilianzia salamu hiyo Usukumani huku na imekuwa ni salamu rasmi ya chama na Wasukuma wanajisikia chama ni chao sasa. Na nagetanagwa machimu make edelemo wezago mchungaji wa bantu maana bano kuchimela sagala sagala kuti bate na ndemi cho okuchimela kutekekine olochime jambo lya kaya okulale hene okulya okotola kuti pakajikwashe eha bakuchimela kasagala kwe mara mdudo ochimela mara mani manengela ochimela ye bengwa esedi na ndemi deza kabademi le haha dede mese nange kinehe eno kaba gosha itilimaho aitilimana kantolonjalo ubadilike rangi amtebile mwisho. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, umekanyaga kwenye ardhi ambayo juu kuna dhahabu na chini kuna dhahabu. Chini kuna dhahabu kwa maana ya madini, lakini juu kuna dhahabu kwa maana ya pamba, tunaita dhahabu nyeupe. Lakini watu wake ni maskini kweli kweli. Wasukuma wanajulikana, wanafahamiana, wanafahamika miaka mingi. Kwanza ni warefu, halafu weupe, halafu wanene. Kutumalikie yangu chene nangina hoja eha tukuhe kwetu engele hutukuhutu ba bengile haba kondo kondo bagoshe mimwabe mle bapige kiye na lebo sukume henege. Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inaonea sana ndugu zangu, kwa sababu miaka yote wana misemo yao ambayo sio mizuri sana. Wanasema yangoba nayo kaya tuhutabu. Hiyo misemo imewafanya Wasukuma wadharaulike, wanapelekeshwa na Chama cha Mapinduzi kana kwamba ni marehemu, sio watu walio hai. Na mimi naumia sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ninapofika nchi yangu, mimi na uwezo wa kula, naweza kuendesha, naweza kukaa kwa nyumba nzuri, lakini shangazi zangu hawa, wadogo zangu, wajomba zangu wana maisha magumu, hata wanapolala hapaeleweki ni wanalala mbuzi au wanalala binadamu, hapaeleweki. Wana maisha magumu. Leo ikitoka amri hapa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kabla msimu wa pamba, kwamba Mwenyezi Mungu ameshuka ghafla, ameamua kuweka kiingilio shilingi 1000 moja tuingie mbinguni, hao wote motoni. Wanasubirika pamba. Sasa kwenye zao la pamba, Makamu Mwenyekiti, tumevamiwa kanda ya Ziwa na Simiyu na matapeli. Tumevamiwa na walanguzi. Wabunge karibia wote wanunuzi wa pamba, halafu karibia wote ndio viongozi wa bodi ya pamba, Tanzania Cotton Authority. Ndio hao wanaopanga bei ya pamba iwe shilingi ngapi. Yaani wao ndio wanapanga bei ya pamba, wao ndio wananunua bei ya pamba. Hiyo pamba haiwezi kuongezeka bei. Na hao wanataka waende bungeni wakaseme juu ya pamba ipande. Kwenye soko la dunia pamba inauzwa $5, ukibadilisha sawa na 13,500. Huku mnafanya shilingi ngapi nyinyi? Mwenyekiti wa bodi ya pamba anaitwa Kiswaga, mbunge wa Magu, ndio mwenyekiti wa bodi ya pamba, ana kampuni yake ya Lugeye ya kununua pamba.
Makamu wake ni Gaspar, ana kampuni yake ya Gaki, anatokea Shinyanga, ni mneki. Mwingine ni Ogola, kampuni yake ni Alliance. Huyu angalau kidogo anaeleweka sababu sio mwanachama wa Chama Mapinduzi, anaeleweka. Mweka hazina wao ni Njalu, mbunge wa Itilima, na kampuni yake ya NGS. Huyu ndo mwizi mkuu kabisa. Bei ya pamba waliyokubaliana kwenye bodi, Mheshimiwa Makamu, ilikuwa ni shilingi 2700. Ukikata makato ya serikali inabaki 1950. Lakini wanakatakata, wanalipia store, wanalipia usafirishaji, wanalipia kuchambua pamba, mpaka mnunuzi wa pamba ambaye ni amewekwa na serikali, mwisho wa siku bei inakuwa ni 1146, wakaongezewa shilingi 4 ili kwamba iwe 1150. Na hii ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaona nyie hamna cha kuwafanya. Safari hii mnacho cha kuwafanya. Namaliza kusema hivi, walipokuwa na jineli zetu walikuwa na ajira zetu. Na kwa sababu hiyo hawa wezi wa pamba wajificha Chama cha Mapinduzi ili wasihojiwe kuhusu ushuru na wizi wao. Wanawafanyaje polisi hatujui. Ukifika uchaguzi mnapigwa mabomu, anapita tena. Safari hii zuieni, nulubong home, nulubong ngume, mwabeja.